Ambayo tumeifanyia marekebisho ndio hii ambayo alistahili Simba alishastahili na alishaichukua ile ya mwanzo ambayo ilikosewa. Tunaomba radhi kwamba ile ya kwanza kweli ilikosewa, ni makosa tu ya kibinadamu kwenye maandalizi, na tunaahidi tu kwamba tutakuwa hatutarajii tena jambo hili karudia tena. Kwa hiyo kwenye mchezo ujao wa tarehe 6 kati ya Simba na Azam, tutumia fursa hiyo kabla ya mchezo kuwakabidhi Simba mbao yao, amini ngao yao ya jamii. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa la kwanza kabisa. Lakini la pili, kuna wachezaji wanaocheza nje ya mipaka ya Tanzania wameshaanza kuwasili. Mbwana Samatta kishawasili jana usiku. Leo usiku vivyo tunamtarajia Msuva. Mchezaji mwingine ambaye ameshafika ni Maguli. Ratiba ya timu inaonyesha kwamba leo asubuhi wanafanya mazoezi uwanja wa Uhuru, bila shaka sasa ndio wanamaliza saa 4:30, saa 5. Saa 9 wanarudi tena pale pale uwanjani. Kesho asubuhi kadhalika saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 4 na jioni saa 9 mpaka saa 11 siku ya kesho Jumatano. Alhamisi watakuwa na mazoezi jioni, asubuhi watakuwa na mazoezi. Ijumaa watakuwa na mazoezi asubuhi, kwa sababu jioni uwanja utatumika kwa ajili ya wenzetu wa Botswana kufanya mazoezi ya kujiandaa kabla ya mchezo. Kwa hiyo Botswana wanatarajia kuingia tarehe 31 siku ya Alhamisi, na watafikia kwenye hoteli ya Urban Rose. Itakuwa ni kikosi cha wachezaji 18 pamoja na viongozi wao 9, na maandalizi ya mchezo huo ama kwa hakika niseme tu kwamba yamekamilika, na mchezo utakuwa siku ya Jumamosi saa 10 jioni. Tunaomba mzidi kutupa support ili Watanzania wazidi kuelewa timu yetu ya taifa. Ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa unaosimamiwa na kuangaliwa vizuri na FIFA kwa sababu unaingia kwenye tathmini ya ubora wa kikosi chetu. Jambo lingine ambalo nataka nishare na nyinyi asubuhi ya leo ni mchakato wa uchaguzi bodi ya ligi, kwamba majina kamati ya uchaguzi jana ilikuwa inapitia majina kwa mujibu wa ratiba iliyoko na imepitisha majina yafuatayo. Kwenye nafasi ya mwenyekiti, wanaowania nafasi hiyo au majina yaliyopita kwenye mchujo wa awali ni Clement Andrew Sanga, mwenyekiti wa klabu ya Yanga, Hamadi Yaya Juma, huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Kagera Sugar. Makamu mwenyekiti aliyepitishwa ni mmoja tu, Shani Chrysostom. Wajumbe katika wanaowania nafasi za ujumbe kutoka kategori ya klabu za ligi kuu yuko Hamisi Mshuda Madaki, kadhalika yuko Ramadhani Marco Mahano. Hawa nao wamepitishwa. Kwenye wajumbe wanaowania nafasi hizo kupitia ligi daraja la kwanza, Almas Jumapili Kasongo amepita, James Marwa Bwile na Brown Ernest. Kwenye wajumbe wanaowania nafasi hiyo ligi daraja la pili yuko Edgar W Chibura. Kwa hiyo hii ni taarifa ya maendeleo ya uchaguzi ambao utafanyika tarehe 15 Oktoba mwaka huu. Timu yetu ya taifa ya wasichana wenye umri chini ya miaka 20 Tanzanite bado wanaendelea na mazoezi hapa kambini, lakini tunafanya mawasiliano, tunasubiri uthibitisho wa Burundi, Rwanda na Uganda tupate mchezo mmoja wa kirafiki kabla ya kucheza na Nigeria, mchezo ambao tunatarajia utafanyika kwenye uwanja wa Kaitaba pale Kagera, na tumeamua kupeleka kule kwa sababu nyingi tu. Sababu kidogo kubadilisha kwanza timu yetu kubadilisha mazingira hapa Dar es Salaam, lakini pia hizi timu ambazo tumezi approach kusiwe na mzigo mkubwa sana wa gharama, kwa sababu ama kwa hakika timu hizi ukiacha timu ya Taifa Stars tu ndio yenye dhamini, lakini timu hii haina wadhamini. Kwa hiyo unakuta hicho kidogo Nachokipeleka na ambacho timu itatumia kwenda Kagera, hapo hapo mpate nafasi ya kuwahendo na wale wageni. Kwa hiyo timu itakayothibitisha kati ya hizo tatu nilizozitaja basi itakwenda kucheza na Tanzanite tarehe ambayo nitahitaji hapo baadaye, kwa sababu tunasubiri huo uthibitisho. Hizi ni taarifa mbalimbali za maendeleo ya timu zetu kama ambavyo nimezielezea.